This is exclusive interview na leo nimepata bahati ya kupiga story na mrembo wangu wa nguvu. Jina yake waga nalikosea kidogo, nikikosea utani correct. Anaitwa Vianey, right? Niko sawa? Vianey Beno. Jina lako full kabisa ni lipi?
Jina langu full naitwa Vianey Beno Zuna.
Vianey Beno Zuna.
Yeah.
Ni watu wa wapi hao? Zuna ni watu wa wapi?
Zuna ni watu wa Rukwa, Mfipa.
Afipa, okay. Nimekupata. Vianey ndo nickname yako?
Nickname yangu ni V, Vianey.
Levi.
Eh.
So Levi.
Livilo ni la Instagram.
Ah, hilo ni la Instagram. Lini rasmi ulianza kugundua kwamba okay, mimi niko na talent ya kuimba ile kabisa kutoka moyoni? Okay, mimi nina kipaji cha kuimba na ukaanza kukifanyia kazi.
Well, nimeanza kujua kwamba nina kipaji cha kuimba kipindi niko form 1 na sikugundua mimi, ni rafiki zangu ndo walinifanya nigundue kuwa nina kipaji cha kuimba.
Okay.
Yeah.
Au kugundua mwenyewe?
Sikugundua mimi kwa sababu ilitokea tu mtu ananiambia, hebu niimbie nyimbo fulani, unaijua? Nikasema yeye anaijua. Nikaimba and then wakasema wow, kumbe unajua kuimba hivyo. Hiko ndo kilichotokea kwamba ndo nikaanza interest na music pale. Yeah.
Kwa nyuma ya hapo hukuwahi kujua kama unaimba?
Sikuwahi kujua. Kama nikiimba ninaimba tu kupiga kelele nyumbani.
Okay. Sawa. Katika maisha yako tangu labda umeanza kujua kwamba una kipaji cha kuimba, ushakuwa nominated somewhere na ushawahi kupata awards ngapi?
Well, awards nimepata moja ya Sesan Awards. Yeah, nominated ni hapo ndo nilikuwa nimeanzia. Yaani hapo ndo sehemu ambayo nilikuwa nominated. Nikapata Yeah, for the first time.
For the first time. Okay.
Lakini nyingine ilikuwa tu ni secondary school pale Kibasila, ndo nilikuwa kwamba kwenye clubs nilikuwa nikijiunga na clubs za kuimba.
Okay, wakati unasoma sekondari, wewe ulikuwa ni mwanafunzi wa aina gani? Yaani kuna wale wanafunzi wa pole wanakaaga nyuma, wakorofi. Kuna wale ambao chuo ya shule nzima inawafahamu. Wewe ulikuwa ni mwanafunzi wa aina gani?
Mimi. Mimi sema nilikuwa msumbufu.
Ulikuwa msumbufu eh?
Mpiga kelele sana.
Kwenye listi ya majina ya wapiga kelele wewe ulikuwepo ukosekani.
Mtundu. Yaani likianza jina la rafiki yangu alikuwa anaitwa Godriver, linafuata ni langu.
Okay, kutoka kwenye Sesan Awards mpaka kwenye Careers Day, ni mashindano mawili tofauti. Wewe kama mwanamuziki unajiona umekuwa kwa kiasi gani? Yaani transition kutoka Sesan Awards mpaka kwenye Careers Day ulivyoshiriki, unaona vitu gani vimeongezeka, vimekuwa tofauti na nyuma?
Vitu vilivyoongezeka ni vingi.
Okay.
Yeah, ukilinganisha mashindano ya Sesan Awards na ya Careers Day ni kwamba Sesan Awards first kwanza sikuwa na confidence, and then second kwamba sauti yangu haikuwa the way na control at the way I am sasa hivi nilivyo.
Okay.
Unajua pale Sesan Awards nilikuwa nikisimama pale, yani lazima ni shake, sina ile confidence, yani mpaka ukinirekodi nikija nikisikiliza ile sauti nasikia like mbona mimi nilikuwa napiga kelele inakwaruza kwaruza, ya, kitu kama hicho.
Kama unajichukia hivi. Okay. Okay, sawa.
Ehe.
Umekuwa, mimi naweza kusema umekuwa kutoka kwenye Sesan kwa sababu nilikushuhudia na mimi pia nilishiriki nakumbuka.
Ehe.
Na niliona ulivyo perform na nikaja nikaona kwenye mchujo mpaka kwenye siku ya final kwenye Careers Day, naona umekuwa kwa kiasi fulani hata kwenye kujiamini pia. Kwanza congratulations kwenye hilo.
Thank you.
Lakini pili, congratulations kwa sababu uliperform kwenye Careers Day kwenye watu wengi above 3,000. So kama ni platform ya kujitangaza uliitumia vizuri. Si ndio? Hongera kwa hilo. Lakini nataka nijue kidogo. Ile siku ya performance kulikuwa kuna watu wengi sana. Wengine walikuwa wanakosa confidence kwenye kuperform pale mbele.
Yeah.
Lakini ulikuwa unaonekana uko very confidently. Si ndio? Ni nani ambaye alikuwa anakupa hamasa apart from yule ambaye ulikuwa unaimba naye pale kwenye stage? Nani ambaye kwenye mashabiki huko, labda kwenye washiriki au labda kwenye judges, ambaye ulikuwa ukimuona unasema yule ananipa nguvu ya mimi kufanya wonders, ukawa unafanya vizuri kila ukimwangalia, labda ni boyfriend, labda ni rafiki, labda ni mwalimu, labda ni mshikaji, whoever.
Well, mwingine ambaye alikuwa ananipa confidence apart from my friend ni Ima beatboxer.
Okay.
Yeah. Ima ni mtu ambaye ndo amenifanya kwamba kashiriki Sesan Awards. Kuna mashindano yanatokea hivi, sijui kuna mashindano fulani. Sasa Ima ni mtu ambaye Nikiwa nimesimama pale naimba, yani na perform kitu, nakuwa kama napanda juu, unaweza kumkuta anafanya ana naye anasema panda.
Okay.
Ukitaka kushuka naye unamkuta labda anasema shuka, fanya hivi. Yeah, kwa hiyo nikiwa naimba, nikiwa namwangalia yeye, inanifanya kwamba naweza kufanya hiki, naweza kufanya hiki, naweza kujiachia. Hata pale nilipokuwa naimba, alivyoanza tu kupiga beatbox, yaani akaja pale mbele kusimama na mimi, nikapata hata ile nguvu ya kwanza kumove, kuja upande huu, kuja upande huu ya ima.
How do you see yourself? Ni star au unajichukulia kama mtu wa kawaida tu?
Well, I'm a star right now.
Yeah, star, okay. Hiyo imeisha. Kuna regulation mpya za TCRA pamoja na YouTube, sawa? Pamoja na BASATA, baraza ambalo linasimamia sanaa Tanzania. Sheria ya kwanza ni kwamba wanamuziki wanaweza kuwa na kurun account zao YouTube freely bila kulipia, wanamuziki, wasanii, including wanaoimba pamoja na wachonga vinyago, yani sanaa kwa ujumla. Lakini sheria nyingine kutoka BASATA ni kwamba nyimbo lazima ichujwe kwanza, upewe cheti kama msanii baada ya nyimbo yako kuchunguzwa na kupitiwa na BASATA, then ndio ende kacheza kwenye radio station au club au anywhere. Wewe kwako hizi sheria mbili umezitafsiri vipi?
Sheria ya kwanza hiyo ya kusema YouTube ni free kwa wanamuziki. Hiyo ni opportunity, unajua?
Okay.
Yeah, opportunity especially kwa wale ambao wanataka kuintroduce nyimbo zao. Labda kwao ilikuwa kwamba sasa hivi ni simple kuanzisha account YouTube, kwao sitokuwa na mambo ya kulipia lipia ni nini, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo itakuwa ni opportunity kwa kutambulisha nyimbo zao, labda kutambulisha wanamuziki wao. Unajua kuna wengine ni songwriter lakini sio wanamuziki.
Okay.
Anakuwa na mtu ambaye anaimba. Kwa hiyo kupitia YouTube atakuwa anatambulisha nyimbo yake na pia anamtambulisha mwanamuziki wake. Hiyo ni opportunity.
Okay.
Kuto hiyo ukija sheria ya pili hiyo ya BASATA, nyimbo kupitia BASATA.
BASATA.
Mimi naona BASATA labda wameona kwamba unajua kuna ile muda inatokea mwanamuziki ametoa nyimbo, unaona? Hiyo nyimbo labda watu wamevaa uchi, wamekaa uchi, si unajua? Yeah, alafu ishatoka tayari, ishaonekana public. And then BASATA wanakuja, wanafunga. Unaona?
Okay.
Kuna wengine ambao bado zitakuwa zimebaki kwenye simu, watakuwa hawajafanya kitu. Naona kwamba BASATA wamefanya hivyo kuepusha mambo kama hayo.
Okay.
Nyimbo kama hizo ambazo hazina maadili zisifike wapi? Zisifike public.
Okay, zamani kulikuwa kuna Kilimanjaro Music Awards. Zamani zikaja zikafa. Wasanii wakawa wamelalamika sana kutokuwepo kwa tuzo hapa nchini kunashusha game ya music Tanzania. Kwa maana ushindani sasa hivi umehamia YouTube, ukiwa na viewers wengi unaonekana una video kali na una audio kali, sio kama zamani ilivyokuwa kwenye tuzo. Kwa kweli imekaaje kutokuwepo kwa tuzo hapa nchini? Unalichukuliaje?
Well, hiyo ni mbaya in short, kwa sababu nchi inatakiwa iwe kipaumbele katika kuwasupport wana muziki wake. Unajua? Nchi ikiitambulisha wana muziki wake ndio watu wengine huko nje wataitambulisha. Unajua? Wakitoa kwamba best music sijui best singer sijui, si unajua? Ikiwa kwamba tumetoa award kwa best singer labda best music, inatufanya hata huyo nchi zingine zipate hata kujua kwamba kumbe Tanzania kuna best singer fulani, best music fulani, best video sijui.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wao wanakuwa kipaumbele katika kutusupport sisi kwanza kabla ya sisi kuwa kipaumbele kuitangaza nchi yetu katika nchi zingine.
Okay, sasa turudi kwenye Careers Day kidogo. Ile siku ulilia, kipi ambacho kilikusababisha ukalia? Kwenye stage kabisa ulitoa chozi na ulilia. What happened?
Unajua kuna mtu unajua ile unauliza swali, unapenda kuimba, unapenda kusoma. Ukiambiwa uchague kuimba kusoma, nikaambia kwamba napenda kusoma, lakini mtu akamwambia sasa, nikawaambia hivi, naweza nikasema napenda kusoma, it's my hobby, sijui. Talent yangu ni kuimba. Naweza mkajiuliza kama napenda kusoma hapa nafanya nini? Si ndio? Mimi kaka yangu naweza kwa yeah, kwamba hobby yangu ni kusoma na talent yangu ni kuimba. Kilichonifanya nilie ni kwamba watu wanajiuliza kama wewe hobby yako ni kusoma, pale unafanya nini? Nimekuja kuonyesha talent. I want my family to know that I can do it and I can stand in front.
Wazee wako wanajua kama unaimba na unashiriki?
Wanajua perfectly.
Wanajua eh?
Yeah.
Kwenye familia nani ambaye anakusupport sana? Kwa ufupi?
Kakaangu.
Kakako eh? Okay, sawa. Tukimalizia malizia. Huwa unapitiaga simu ya mpenzi wako au boyfriend wako kuikagua, let's say?
Kuikagua message?
Yeah, message labda kwenda kwenye picha.
Amna. Kwanza simu yake mimi ananiachia tu. In short kwamba tume broke up.
Damn, that's too bad. Nini kimetokea?
Personal issue.
Na ni personal issues, eh? Lakini ni kwako au ni kwake?
Eh?
Ni kwako au ni kwake?
Well, I can say ni misunderstanding. Unajua, mimi nina kitu kimoja kwamba naweza nikakuelezea kitu and then yani nikaeleza kitu, nikueleza mara ya kwanza, mara ya pili, hujanielewa, unaniona liar, sijui unaniona labda ni muongo. Mimi siwezi nikahangaika for sure.
So upo single?
So, yeah, now I'm single.
Wow, single ready for mingle. Mlikutana vipi labda kwa ufupi? How did you meet?
How did you meet? Ni hapa hapa chuo lakini sikuwahi kukutana naye. Ni hapa hapa chuo, ilikuwa mwishoni mwishoni mwezi wa 7 ile. Tulivyomaliza tu certificate tukarudi nyumbani.
Okay.
Nyumbani ndo tukawa tunawasiliana sana. Nilivyorudi diploma ndo tukaonana.
Ah, okay. Sawa. Anything to tell your fans labda ambao wanakuangalia hivi sasa?
Well, wategemee makubwa for sure.
Mazuri.
Yeah, mazuri tu.
Okay. Tutegemee ma collaboration makubwa makubwa, si ndio?
Yeah.
Okay, thanks for your time. Nadhani kile ambacho umekiongea ndio watu wengi walikuwa wanatamani sana kukisikia. In case kama kuna ambacho kitamiss, tutatafutana personal, nitakuuliza, tutapublish. Sawa eh? Okay, juice yako mbona uimalizi? Okay.
Itaisha tu hii.
Thank you. Weka tano hapa. Nzito kidogo. Okay. Nimemaliza interview na V Levi. So tutazidi kusomana kwenye interviews nyingine, lakini make sure una subscribe YouTube, unaingia unaandika Modoo TV online, then bonyeza notification bell, utakuwa umetisha sana. Thank you.